Mshikaji tukamsubiri, mara mwamba akawa anatokea huyo. Cha kwanza nilivyomuona nikasema huu mtihani nitauweza kweli? Ila nilikuwa na matumaini na Mungu. Mwamba akafika akajazia kidali, manywele nini, Nikaanza kumuongelesha ongelesha hapa maneno mengi mengi ya uongo hivyo ili mradi anielewe. Na pia watu wangu niwaombe radhi kidogo katika swala la sauti. Kameramani wangu Sparrow alikuwa amekaa mbali kidogo ili mradi apate picha nzuri. Frequency ndo maana zikawa zinasumbua kama hivyo unavyosikia, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Yes, tuangalie sasa.
Bwana, niambie mshikaji wangu.
Kama kaa bro, unaweza ukapoa sijui hata hapa.
Bwana, nishe kidogo mwanangu. Hatuwezi kuongea chapu nikatembea mwanangu.
Chapo tu tunaongea, chapo tu brother, sichukui hata dakika nyingi.
Nilikuwa nawaza kama anaweza kunielewa mchizi, lakini mpaka ile anakaa nikamdanganya kuwa hii ni tape recorder, mimi niko hapa nikufanyie challenge. Mshikaji akasema haina noma, twende nalo.
Wewe mimi hujaona popote?
Haina shida. Bwana, nadhani kama nishakuona kwenye mitandao ya TikTok sijui.
Hapa kazi kidogo ilikuwa rahisi kwa sababu alishawahi kuniona katika mtandao, basi nikawa najiamini zaidi.
Lakini shule si unyama tulifika.
Shule nilipita pita, si unajua maisha ya bongo lazima usome ndo maisha yatokee.
Lazima usome maisha yatokee.
Maisha yatokee, ni maisha bila elimu, kuna elimu za mtaani, kuna elimu za shuleni. Zote elimu hizo.
Simu yako inaita hivyo. Pokea kwanza.
Hello.
Bwana, hii kazi mimi kwangu ilikuwa ngumu, lakini nilikuwa najiamini. Yaani ninachoshukuru ni kwamba mimi huwaga najiamini sana, tena sana tu. Bwana, nikamwacha hapa ongee na simu, akamwelekeza mtu wake, nikaona ngoja niingie kwenye challenges.
Leo nitakwambia labda kuna shilingi 50,000 hapa chap chap ndio. Unitajie rais wa pili wa Zanzibar.
Mimi bwana sikufichi mambo ya Zanzibar siyafahamu brother. Sababu Zanzibar kwenye kwenda sijawahi, yeye siwe muongo.
Lakini unajua kama Zanzibar ipo ndani ya Tanzania?
Hilo nalifahamu.
Zanzibar na Tanganyika ilipata muungano mwaka gani?
Kidogo nimevisahau brother, maana 64.
64 huko bro. Sema sisi tulipata uhuru mwaka 1961.
Mimi hivyo nishavisahau kwa sababu kichwa kinawaza mambo mengi, maisha nini, kwa hiyo umri ushaenda.
Nakubali. Umri nini?
Kwa hiyo vitu vile vya watoto tuliosoma zamani,
Hapa akaanza kunidanganya we. Sasa inabidi na mimi pia nianze na stori za mbali ili mradi tufike katika mada kamili, kwa sababu ningesema tu nianzie katikati, nadhani tusingeelewana, angenibadilikia. Maana mchizi mwenyewe kwanza anaonekana mcheshi, anaongea sana, yaani unajua namna hiyo. Kwa hiyo nikaona huyu inabidi niende naye kwa kupiga story tu. Yes, twende nalo sasa.
Naweza familia?
Nitengeneze familia yani kitu kama hicho.
Kwani wewe una familia?
Kwa sasa hivi nisiwe muongo, sasa hivi bado naishi msela. Lakini sometimes ushakuwaga na wanawake wakazingua, tukaona acha tukubali maisha mengine yasonge. Si unajua watoto wa kike, lakini hatuwezi wazungumzie sana, tuzungumzie kitu kicho.
Oh, yeah? Yeah, sawa. Sasa mimi brother, mimi hapa bwana hii nilikwambia ni tape recorder ambayo ina rekodi. Lakini ukweli ni kwamba nipo na kameramani wangu Sparrow Ziswa, niko pale kwenye bajaji pale anarekodi.
Hapa nilivyoona kuwa mshikaji story tunaweza tukapiga naye na tukaelewana, ikabidi nimwambie ukweli bwana, pale sisi tuna record hizi challenge ndugu yangu, kwa hiyo tupe uhuru tu hapa, lolote ambalo tutafanya kitu kizuri au hutojisikia vibaya. Akasema poa.
Vijana lazima tupeane support, tunyanyuane.
Oh, yeah, nashukuru sana.
Kwa sababu siwezi kukupinga mwana.
Yeah. Sasa bro, tukitoa challenge hiyo ya kwanza ambayo tumeifanya,
Hapa bwana, niliamua sasa nianze kusimulia kile kisa ambacho Bibi Janet amenisimulia, kisa ambacho mshikaji mpaka kilichosababisha mshikaji akaachana na nani? Na Janet. So nikaanzia mbali kidogo, nikamwambia ngoja nikusimulie, mshikaji akawa tayari kusikiliza, mimi ikabidi nianze kumsimulia sasa.
kuna dada mmoja alikuwa na mwanaume wake, alikuwa na, yani walikuwa wanapendana sana, ila mwanaume ndo alikuwa anampenda sana mwanamke kuliko mwanamke alivyokuwa anampenda nani?
Mwana.
Mwanaume. Lakini pia yule mwanamke alikuwaga na ukaribu na kijana mmoja wa kiume, na ni kitu ambacho kilipelekea mpaka mwanaume wake ambaye yupo naye kwenye mahusiano akana mkataza, sitaki uwe karibu na huyu sijui nini na nini, si unajua vitu kama hivyo eh?
Yeah. Vitu kama hivyo vipo brother.
Eh. Eh?
Unajua sometimes mtu anaweza kuzungumza kitu ikawa kama kinanigusa mimi, lakini wanawake nadhani sisi wanaume vilio vya wanawake kwetu ni kawaida, na wanawake vilio vya wanaume, lakini mimi unachokizungumzia kilishia kunikuta kitu kama hicho brother.
Ishakukuta nini? Ah.
Ila nishakisahau kwa sababu sikukipa muda sana kikaa katika akili yangu, nikaamua ukibullshit.
Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa bwana, muda ulipofika wale wawili waliachana, wale wapenda nao.
Yeah.
Na waliachana ni kwa sababu ya binti aliposti picha status akiwa na yule mwanaume mwingine.
Sasa boyfriend wake alivyoona akamwambia, "Ah, wewe mwanangu, mbona umeposti vitu kama hivi? Si unajua? Sasa kama vipi naona hao ndo unawasikiliza unawapa muda, kama vipi wewe baki nao tu, mimi ngoja nifanye mitikasi yangu." Mshikaji akablock, si unajua? Akapoteza kabisa mawasiliano na yule binti. Umeona? Sasa ni kwamba yule binti siku zinavyozidi kwenda akawa anajua kuwa alikuwa anapendwa sana. Yaani mshikaji alikuwa anamuonea wivu nini vile, alikuwa anampenda sana sana sana. Na huyo binti tunavyokuambia sasa hivi yenyewe yupo hospitalini. Sijui alivuka kwenye barabara akapata matatizo kidogo, yupo hospitalini.
Okay.
Sasa akawa anasemaje? Akawa anatamani kuomba samahani kwa mwanaume ambaye alimkosea, ambaye alikuwa anampenda sana. Hivi unadhani mwanaume kama huyo ndo mfano sasa mwanamke anamuomba, mfano mwanamke anakuomba wewe samahani, anataka kufa, mfano wewe ndio ulimwacha, unaweza kumsamehe au?
Yaani kwanza nikufahamishe kitu kimoja brother. Sisi binadamu tumeumbiwa kusamehe, au sio?
Oh yeah, safi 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 safi.
Na hata sisi wanadamu pia tunamkosea Mungu, lakini kila siku tunamuomba Mungu atusamehe makosa yetu.
Safi.
Kwa hiyo sio mimi tu, na imani hata wewe kama siku nyingine mtu akikukosea basi msamehe. Hata mimi kama ningekuwa yeye ningeweza kumsamehe, lakini sasa sometimes watoto wa kike brother, unajua mtu unakuwa naye unapoteza mida yako, yani wanakuwa wanaangalia upande wao.
Mimi mshikaji hapa alivyozungumzia katika swala la kusamehe, yani kuwa yeye anakubali kumsamehe mtu, nikaona kazi imeshakuwa rahisi. Kumbe mawazo yangu yalikuwa tofauti, kwa sababu mshikaji alikuja mbeleni akaja akanibadilikia, akanimind sana, si unajua. Lakini yote mimi niliweza kuyamudu mpaka nikashinda hii vita na nikaweza kuwapatanisha kudadadeki.
Sasa wanawake wale hawaoni, muda mwingine anaweza akatokea labda mtu mwenye hela, wenzetu wakiwa na vigari vigari, wanaona huyu ndo mwanaume nini, alafu sisi wenyewe mabichi bora tuna kama hatuna. Wanawake wanaumiza sana brother. Mimi story ya wanawake kwa sasa hivi sitaki kuizungumzia sana kwa sababu vilishawahi kuniumiza. Sio mimi wa kwanza kuumizwa, lakini nimeshaumizwa hivi karibuni, nishafikiria naanza nikasema muda mwingine basi sina bahati na wanawake, acha niishi kisela.
Kwa hiyo sasa hivi ni msela.
Sasa hivi msela nisikudanganya, kwa sasa hivi maisha yangu naishi kisela tu.
Okay. Sawa. La bro, umejibu vizuri. Umejibu, umeniambia kuwa kama mtu akikosea kusamehewa anaruhusiwa.
Hiyo hata kwa Mungu ndio maana kuna misikiti na makanisa. Yaani kama binadamu kama tungekuwa haturuhusiwi kusamehe hata kusamehewa, basi haya makanisa na misikiti isingekuwa yanajengwa.
Yes.
Lakini kwa nini vimejengwa hivi vitu? Mradi ukikosea hapa utachukua Jumamosi, Jumapili unaenda kumwomba Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu makanisani wenzetu wa Kristo. Kama sisi Waislamu Alhamisi na leo siwezi kunywa pombe, unaweza kunywa pombe Ijumaa ukaamkia kwenda kumuomba Mungu.
Oh yeah.
Kwa hiyo Mungu pia naye tunamkosea sana, tunamkosea sana na sana. Lakini Mungu naye hachoki kutusamehe. Kwa hiyo hata mimi pia na imani naweza kusamehe.
Okay.
Yaani kwa mimi kwenye kusamehe kwangu ni mwepesi, lakini inajalisha na mtu anaombea msamaha kitu gani mpaka wewe umpe nafasi ya kumsamehe.
Okay, sawa.
Hivi unajua kuwa mshikaji alikuwa ananichanganya sana kwa sababu yani alikuwa ananipiga kwenye mapini mule mule ambapo mimi nataka nitumie kama udhaifu ili mradi niongee kitu ambacho kimenileta hapa. Lakini mshikaji alivyokuwa anajieleza kiasi cha kwamba ananipa mimi wakati mgumu wa kumwambia kitu gani kimenileta. Bwana mimi ikabidi nimchane mshikaji. Mshikaji akanisikiliza kwa makini, angalia kilichotokea.
Hiyo ni historia ya dada moja ambaye anaitwa Juliet.
Juliet, anakaa wapi Juliet?
Sijui wewe. Oh, mjui Juliet?
Juliet. Blaza nisikilize basi. Hebu tuachane na mambo, tupige stori zingine bro.
Hata kama ungekuwa wewe mtu ambaye hujazoeana naye, unamletea story alafu anakuambia wewe sikia, achana na hizo story, hebu tuongee story zingine. Mfano ndio wewe ambao unatazama sasa hivi, utaongea story gani nyingine? Mimi bwana ikabidi nianze kumpigisha porojo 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 mpaka nikaanza kumuelekeza. Mshikaji akaingia kingi akaanza kunipa sasa historia ya Juliet bwana, hivi kuna 1 2 3 4 5. Sikiliza anachokisema hapa.
Basi lakini sasa nilishindwa kutoka kwa sababu yake blaza. Kama unamfahamu kweli Juliet, namjua mimi ambaye alikuwa mpenzi wangu na nilikuwa nampenda mbaya yale. Lakini ikafika kipindi mambo aliyokuwa ananitendea na kwa hali yangu nilikuwa napitia kwa wakati ule, nilijikuta kwa nini nilijikuta nakuwa naumia pakubwa. Mimi mfano brother Juliet, wakati kwa sababu Juliet ujue Dar es Salaam sio mzaa. Wakati anatoka kwao Mwanza kuja Dar es Salaam, mimi ndo nimemsaidia, nimemlipia kodi ya nyumba kwao Mbeya, kwao Mbeya sasa ni brother, vitu ambavyo nimemsahau.
Kwao Mbeya. Oh yeah.
Anatoka Mbeya mimi namchukua brother, si ndo nakupanga brother.
Eti Mwanza. Okay.
Kwa sababu unajua mapenzi kupendana.
Oya, mshikaji anaongea. Oya.
Sema kwa jinsi alivyokuwa anaongea, mimi pia nilikuwa nampa muda sana aongee, ajielezee. Yaani nilikuwa nampa muda kumsikiliza ili mradi mimi kitu ambacho baadaye nitaenda kumwambia kiwe rahisi, aweze kunielewa, afu tuone namna gani ambapo tunaweza kutatua. Basi bwana. Sasa picha linaanza nakwambia, yaani mtu kasahau hata mwanamke wake anatokea wapi. Sasa vijana bwana. Haya, hem tutazame.
Kwanza kuyasevu maisha ya mwanamke wangu.
Ah, hiyo noma.
Wewe brother, wanawake hawana shukrani, usimuone vile demu analombaya yule.
Juliet.
Huyo Juliet alichonifanyia siwezi kukizungumza tu, lakini kwa sababu da, yaani kashaniletea dharau kiasi ya kwamba mpaka katika maisha yangu nimekubali kudelete kila kitu chake.
Ni dharau ya aina gani ambayo Juliet labda ashawahi kukuletea katika maisha yako?
Yaani dharau ya kwanza kiasi cha kwamba Juliet, unajua kuna mtu alikuwa amefungua saluni. Alifungua ofisi hizi za kike, fungua ofisi za kike.
Kwa story aliyotupa Juliet hapa alitudanganya. Alidanganya, na hata kama ukiangalia zile video za nyuma utagundua kabisa kuwa Juliet alikuwa anafanyaje, anatudanganya. Lakini mshikaji aliliweka sawa. Hebu msikilize kitu anachokisema.
Sasa Juliet, yani maisha ya Juliet nikikumbuka ni roho, yani kama nikumbusha kitu ambacho kilinikosti, yani kiliniumiza sana, yani nilijikuta hata kwa sababu mimi ni mtaalamu wa matizi yani mpaka mazoezi kwangu nikawa nikienda, yani nikienda mazoezini naona kama sifanyi lolote kwa sababu Juliet. Juliet imechukua mpaka mimba yangu. Mimi nakwambia yani kuna ngoja kwanza nikupe story kwa ngoja kwanza, maana wewe mwanaume mwenzangu lazima nikufungukie ukweli.
Kwa nini alitoa mimba?
Juliet kuna mchizi mmoja sio kwa anaitwa Pasco, sijui kama sio Pasco, sijui kama Pasco au Kanjenje. Ni mtu kama huyo, lakini jina lake si
Mpenzi wa ex wake kapewa jina baya sana, Kanjenje. Haki ya Mungu, hili jina ndio leo nalisikia. Msikilize sasa mshikaji.
Kanjenje.
yule Kanjenje. Sasa yule Juliet bwana, yule mshikaji alikuwa na vihela hela kwa sababu kama ni mtoto wa kishua. Kuna kipindi kodi ilikuwa imeisha, kodi ya lile jengo. Na bwana baby, mwenye nyumba ananisumbua, natakiwa tulipe kodi ya pango hapa anapofanyia biashara, mitikasi mengine kama hivyo. Nikamwambia sasa hivi nisikilize, mimi sasa hivi mambo yangu yameenda ovyo. Cha msingi hebu nivumilie siku mbili tatu hizi. Kumbe yule mchizi rafiki yangu kaenda pale kalipia mwaka huu, mwaka mmoja. Kiukweli ndio sijui rafiki wao baina yeye na yule mchizi, lakini mimi kiliniumiza. Kwa nini ashindwa kunivumilia mimi bro? Kama tulipotoka kote nilikuwa napambana kodi nini, hata kule mimi nisingeshindwa kufika brother, kwa sababu ya wanawake hawana uvumilivu. Najua sisi wanaume sometimes tuna risk maisha yetu kwa ajili yao watoto wa kike.
Jamaa hapa aliongea maneno mazito sana kiasi cha kwamba alinifanya akili yangu iwaze kuwa nitaanzia wapi kumshawishi kuhusu Juliet. Unajua, kwa sababu mshikaji kama anaongea vitu kama hivi, unamuona kwa msisitizo, unaona da, kweli Juliet alifanyaje, alizingua. Sasa mshikaji atanielewa vipi? Atanifikiriaje nikimwambia Janet anataka kurudiana naye? Msikilize. Janet si Juliet, Juliet, yeah.
Ukipenda, of course mwanaume ukipenda uko tayari kufanya lolote.
Yaani kimaneno ya kawaida ukiyazungumza unaweza kusema unaweza, lakini brother kutoa damu juu nayo inahitaji moyo ujue. Kwenda kupima maradhi HIV nini nini, unajua ile maisha yenyewe problem sometimes tunaruka ruka, si unaelewa mwenyewe.
Okay.
Sasa mimi nikaenda nikamtolea mama damu, mama alinishukuru, lakini sasa yule mwanamke kile alichokuja kunifanyia sikutarajia kabisa.
Ulimfumania?
Mbali na kumfumania message za kuchati chati usiku, yani kuna mchizi alikuwa anamtumia mwanamke wangu ambaye mimi usiku nimelala naye, eti umelaleje, umevaa nguo gani?
Taku babake.
Unaweza hivi mfano wewe ndo mimi hapo unaichukuliaje sasa?
Kuhusu sehemu ya tatu inakuja sasa hivi na posti, sio muda mrefu.
Hiyo ya wote.
Ya moto eh.
Wewe subscribe hapo chini, gusa alama ya kengele, gonga comment yoyote ambayo unaitaka, bonyeza like, kila kitu kinakuwa sawa hivi.
Sasa na kitu kingine tena kabisa kilichokuja kuniumiza mimi zaidi, yule mchizi anamtumia message mwanamke wangu kwamba sija.